Kama mtakavyokumbuka, tarehe 16 Januari 2024 Wizara ya Afya ilitoa tamko juu ya kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa wa macho ambao maarufu kwa jina la mtaani unaitwa Red Eyes, wengine walikuwa wanaita Nairobi Eyes, lakini kitaalamu unaitwa Epidemic Keratoconjunctivitis, ambayo Wizara ya Afya toka siku ile imeendelea kufuatilia mwenendo, lakini pia na kutoa elimu kwa wananchi kupitia vyombo mbalimbali ikiwemo redio, ikiwemo television na mitandao ya kijamii kama Instagram na social media zinginezo. Kwa leo tena ni mwendelezo wa utoaji wa taarifa, lakini pia na mwendelezo wa kutoa tahadhari na maeneo ya kuzingatia. Kwa takwimu zinaonyesha kuongezeka kwa kuenea kwa ugonjwa huu ambapo mpaka kufikia tarehe 3 Februari jumla ya wagonjwa 12,332 walikuwa wameonwa kwenye vituo vyetu vya huduma za afya. Na hapa nitoe msisitizo, tunapotaja idadi tunamaanisha wale ambao wamefika kupata huduma za afya katika vituo vyetu vya afya. Kwa hiyo maana yake bado pengine kuwapo wengine ambao bado wako majumbani au mitaani kwetu ambao tunawashauri nao pia waweze kujitokeza kwenye vituo vyetu vya afya ili pia tuweze kuwahudumia, lakini pia tuendelee kupata takwimu sahihi za mlipuko. Na sasa jumla ya mikoa 23 Tanzania bara ugonjwa huu umeweza kuripotiwa, na mikoa inayoendelea kuongoza bado ni Dar es Salaam na Pwani. Lakini pia kuna taarifa kutoka nchi za jirani pia ambapo visa vimeripotiwa. Tuliongelea vizuri ugonjwa huu kwamba ni ugonjwa ambao unatokana na virusi, na ugonjwa wote wa virusi kiepidemiolojia ni ugonjwa ambao unapona wenyewe. Labda tu pale ambapo utakuwa haujatibiwa vizuri ukapata maambukizi ya upili ya bakteria, kwa maana secondary bacterial infection, na ukawa neglected, kwa maana kwamba mtu akaacha kwenda hospitali, akaacha kufuata masharti, ndio madhara mengine yanaweza yakatokea. Lakini tena tulitoa na tunaendelea kusisitiza kwamba ugonjwa huu ni unaambukizwa kwa kugusa, labda kumgusa mgonjwa kwa maana ya macho yake au tongotongo au machozi na kushika macho yako, au kushika pia surfaces zingine kama vile milango, vitasa, kalamu, au kuchangia mataulo, mashuka na kupeana mikono na mgonjwa ambaye ameshika macho yake na baadaye na wewe ukashika kwako. Lakini pia tumejifunza mengi ambayo yamekuwa yakiendelea. Mojawapo, wananchi wapo baadhi ambao walikuwa wanaamini kwamba ugonjwa huu unaambukiza kwa kumwangalia mgonjwa. Lakini hapa pia tutumie fursa hii kukanusha kwamba ugonjwa huu hauambukizi kwa njia ya hewa wala hauambukizi kwa njia ya kumwangalia mgonjwa, bali kwa kugusa aidha majimaji, tongotongo au chochote ambacho kimetoka kwenye macho ya mgonjwa. Wizara ya Afya inaendelea kusisitiza kwamba ugonjwa huu unatibika, na kikubwa ni kwamba walioathirika waende hospitali, kwa sababu tumeanza kupokea taarifa kutoka kwenye vituo vyetu vya afya kwamba sasa wapo wanaokwenda wakiwa tayari na vidonda kwenye kioo cha mbele cha jicho ambacho kwa kitaalamu inaitwa cornea, au labda kwa Kiswahili sanifu inaweza kuwa mboni. Kwa hiyo hili limetokana na wagonjwa kujichukulia mikononi au kufuata mitandao ya kijamii na kutumia dawa zisizo rasmi ambazo zimeenda kuathiri macho yao na hata kupelekea vidonda kwenye mboni ya jicho. Kama mtakumbuka, hata kuna methali ya Kiswahili inasema tunza vitu vya, yani mtu anakuambia tunza kama unavyotunza mboni ya jicho lako. Kwa hiyo mboni ya jicho ni kiungo cha mwili ambacho kinatakiwa kitunzwe sana. Sasa tumeona na tumeshuhudia wagonjwa wakiripoti wakiwa na vidonda baada ya kuchunguzwa kwenye mboni ya jicho au kwenye cornea, na hii baada ya kuchukua historia tumepata kila aina ya matibabu ambayo wagonjwa wamejichukulia wenyewe mikononi au ubunifu wao wenyewe au vile vile wamesoma au wameambiwa kutoka kwenye mitandao ya jamii. Tumepata taarifa kwamba kuna wagonjwa wametumia vichocheo vya steroids, lakini pia wapo ambao wameenda mbele mpaka kutumia tangawizi, chai ya rangi ambayo ya majani yaliyokolea, lakini mafuta tete kama yaliyokuwa yakitumika katika kipindi cha Uviko 19, maji ya chumvi, maziwa ya mama na hata mikojo ya binadamu. Kwa hiyo wizara ilitoa tamko vizuri tu katika kipindi wakati tunasema mwanzoni kwamba watu wasitumie dawa zisizo rasmi wala tiba mbadala, badala yake wawahi kwenye vituo vya afya Ili waweze kupata tiba sahihi kutoka kwa madaktari ambao wamethibitishwa. Kwa hiyo bado tunaendelea kusisitiza kwamba kuosha uso na maji safi na sabuni mara kwa mara. Lakini pia wekundu wa macho unaweza ukaendelea kuwepo, tulisema wiki 2 mpaka 6, hata kama ugonjwa unaelekea kupona. Panapo maumivu ambayo mara nyingi ni siku chache za mwanzo, wagonjwa wanaweza kushauriwa kutumia paracetamol kwa ajili ya kupunguza maumivu. Lakini kama upati nafuu pia bado ni vizuri kwenda kwenye vituo vya afya, kwa sababu tusisitize pia, sio kila macho mekundu ni red eyes, sio kila macho mekundu ni conjunctivitis ambayo ni keratoconjunctivitis. Kwa hiyo bado ni vizuri kufika kwenye vituo vya afya ili kuweza kuchunguzwa kitaalamu na kubaini ugonjwa halisi na kupewa dawa ambazo ni husika. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii, Wizara ya Afya inaendelea kukemea vikali tabia ya wananchi kutumia mitandao ya jamii kama taarifa rasmi zinazohusu afya zao na tiba. Lakini pia tunashauri na kukanya wale ambao wanatumia mitandao ya jamii kuweza ku prescribe, kutoa dawa ambazo hazijathibitishwa. Lakini pia tunaendeleza kutoa maelekezo kwa watoa huduma hususan wa maduka ya dawa kufuata miongozo ya Wizara ya Afya, na wananchi pia waepuke tabia ya kujinunulia dawa bila kuwa umeandikiwa na daktari. Tena katika swala hili madaktari husika ambao wanashughulika na macho siku moja hadi nyingine, kwa sababu kufanya hivyo kunahatarisha afya zao. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaandika dawa au wale ambao wanatoa dawa bila cheti cha daktari, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao ikiwemo kufutiwa leseni. Aidha, tunaendelea kusisitiza kwamba kiepidemiolojia kwa asili ugonjwa wa red eyes hauleti upofu, isipokuwa pale ambapo utakuwa umezembea kiasi cha kutosha, kama nilivyosema, mpaka ukapata maambukizi ya upili ya bakteria, kwa maana secondary bacterial infection, au pale ambapo utaanza kutumia vitu visivyo rasmi kama nilivyovitaja hapo juu, ambapo sasa hiyo inaweza ikapelekea vidonda kwenye mboni ya jicho, na baadaye vidonda vikipona vinapona na makovu, na jicho likiwa na kovu maana yake huo ndio upofu umeanza hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba sio kila macho mekundu ni red eyes. Tufike hospitalini tuweze kupata diagnosis sahihi na dawa sahihi. Na kwa kiasi kikubwa ugonjwa huu unapona wenyewe. Na kikubwa ni kufuata yale masharti ambayo tumeyasema mara kwa mara, lakini naomba niyarudie tena. Tujitahidi sana usafi wa mikono na uso, tuzuie kugusa macho kwa kadri inavyowezekana, tuendelee kunawa na maji tiririka na sabuni, lakini pia kutumia vipukusi mara kwa mara kwa maana ya sanitizers. Tusishikane mikono, ikiwemo pia sehemu za ibada. Lazima tuseme kwamba kuna baadhi ya taratibu kwenye ibada ambazo waumini labda wanashawishiwa au wanaamriwa kupeana mikono. Kwa hiyo ni vizuri katika kipindi hiki ambacho ili kuweza kukata mnyororo wa maambukizi, tunaomba pia viongozi wa dini wasisitize labda watu wapeane amani kwa kuinamiana badala ya kupeana amani kwa kushikana mikono. Lakini pia tukumbuke unaposhika kitasa, unaposhika mlango, unaposhika meza na surfaces zingine, ni vizuri kujiwekea utaratibu wa kunawa mara kwa mara. Pia tulizungumzia vitambaa, leso, mataulo yasichangiwe kati ya mtu mmoja na mwingine. Lakini pia tunashauri upigaji wa chafya uwe ni unafanyika kwa usafi, aidha kwa kutumia kiwiko au kwa kuziba na leso, na pia ifuatiwe na kunawa mikono na maji tiririka. Lakini yote haya tunasema, ila mtu akianza kuona dalili za macho yake kuwasha, kuwa mekundu, kutoa machozi, kuogopa mwanga, kusikia kama kuna mchanga, kutoa matongotongo, vyote hivi ni dalili ambazo katika kipindi hiki hisia ya kwanza itakuwa ni ugonjwa huu wa red eyes. Kwa hiyo wafike hospitali mapema ili kuweza kufanya uchunguzi sahihi, kupewa dawa sahihi na daktari ambaye ataandika kwenye prescription, na sio kukimbilia kwenye maduka ya dawa na kupata dawa ambazo daktari hajarecommend, au kutumia mitandao ya jamii au ulichosikia kwa mwenzako au tiba zozote za asili na mbadala ambazo hazijathibitishwa zinazopelekea kupata vidonda kwenye macho, na vidonda vinaweza vikapelekea upofu. Wizara ya Afya imeona itoe tahadhari ya uwepo wa vidonda kwenye mboni ya jicho kwa waliotumia dawa mbadala na dawa za asili na dawa za kwenye mitandao.
Mapema ili madhara makubwa yasiweze kutokea. Kwa bado tunaendelea kukusanya takwimu. Kwa sasa tuna hizo individual cases ambazo tumeona hata zenyewe zinatosha kutoa tahadhari. Lakini pia upofu kama nilivyosema, kwa asili kiepidemiolojia ugonjwa huu hausababishi upofu. Kwa hiyo tunaendelea pia kuchukua takwimu especially kwa wale ambao watapata upofu kwa sababu ya kuzembea matibabu au watapata upofu kwa sababu ya kutumia tiba mbadala. Kwa hiyo hili pia kadri tunavyokusanya data na tukithibitisha tutalitolea taarifa. Tumejitokeza kutoa tahadhari baada ya wagonjwa kufikia wanne, lakini kwa sasa nisingependa kutaja wapi, ambao wameripotiwa kuwa na vidonda kwenye mboni ya jicho au kioo cha jicho cha cornea, inaitwa cornea hasa. Kwa hiyo tukaona ni vizuri kutoka na tahadhari hii kwa waandishi wa habari ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa sahihi kwa wakati na waweze kujikinga, na njia sahihi ni kuepuka hizo dawa ambazo si rasmi. Serikali inafanya nini vijijini? Tunaendelea kutoa elimu kama hivi kupitia kwenu. Tunaamini magazeti yenu na vyombo vingine vya habari vinasomwa, lakini pia kupitia television, kupitia matangazo na hata kwenye hospitali ukienda, kwa mfano Muhimbili saa hizi, unapokuwa unasubiria huduma pale, tumeendelea kusisitiza kwamba iwepo elimu ya afya kwa umma, na wito huu pia ni utoe kwa hospitali zingine zote ambazo labda zilikuwa hazijaanza kutoa, badala ya wananchi kuangalia tamthilia kwenye vituo vya afya, wawekewe vipindi vya afya ambavyo vinatoa maelekezo na taratibu za kuepuka magonjwa, hususan kwa sasa hili la mlipuko wa magonjwa ya macho. Kinga mwili ambayo mwili unajaribu kukumbuka na kuzuia ugonjwa huu, lakini wapo wachache ambao mwili unapopoteza hiyo kumbukumbu ya kinga, ugonjwa huu huweza kuwapata tena. Kuna utaalamu mwingine unaitwa infectious dose. Kama endapo mwathirika anaweza akapata dozi nyingine kubwa ya vijidudu, kwa mfano hivyo virusi ambavyo vinaelemea kinga alionayo, pia hiyo nayo inaweza ikaletea mlipuko hata kwa mtu ambaye alishawahi kupata kabla. Lakini kwa wengi wao wakipona huchukua muda mrefu sana mpaka kuja kupata tena, au anapoibuka labda kirusi wa aina nyingine ambao mwili haujatengeneza kinga ya kutosha. Taarifa ili wananchi wapate taarifa sahihi ni hii kwamba sasa tumeanza kupokea ripoti za vidonda kwenye mboni au tuseme cornea au kioo cha mbele cha jicho kwa wagonjwa au waathirika ambao wametumia dawa zisizo rasmi kama nilivyozitaja. Inawezekana orodha yangu isiwe kamilifu, lakini litoke tu angalizo kwamba dawa zozote ambazo hazijaandikwa na daktari aliyethibitika kwamba ni daktari kwa kutumia vyeti maalum vya hospitali zina hatari kwa jicho lako. Kwa hiyo ugonjwa tumesisitiza wa red eyes hausababishi upofu wenyewe kama wenyewe, ila kuchelewa kupata tiba na kutumia tiba zisizo rasmi zinaweza kupelekea upofu. Kwa hiyo tuchukue tahadhari.